Tuwaambie kwamba sisi tulikuwa nashughulikia. Kwanza tushukuru wizara husika kwa kutusikiliza, kutupokea maoni yetu mbalimbali, sio kama CEO na management, but pamoja na wadau mbalimbali kwenye mpira na washabiki wa Simba kwa ujumla. Kesho tuna good news, hatutaona bango lolote ya mdhamini mpya wa bodi ya ligi. Kama Simba tunasimama kwenye ethics na principles zetu. Hatuwezi kukubali kitu ambacho haiko fair. Tunaomba taasisi husika iendelee kufanya uchunguzi wa kina na bado tunasubiri jibu kutoka bodi ya ligi kuhusu kikao husika kujadili swala hilo. Ndio maana leo uliona kwenye press conference ya mwalimu Simba ni kweli tuligoma kuhudhuria ile press conference. Ethics na principles ni kitu hauwezi kucompromise hata 1%. Na kama Msimba, msimamo wetu ni kwamba NO, non-compliance kwenye ile contract. Pale ambapo tutapata kikao, tutaongea na wadau husika ili tupate way forward. Tunaheshimu vyombo husika, tunaheshimu wadau wote kwenye mpira, but kwa kifupi bado tunasimama pale pale.